Katika mtaa tulivu wa Msambweni, palikuwa pamejificha historia ya maisha ya kusikitisha ya kijana mmoja aliyeitwa Jackie. Jackie hakuwa mtoto wa kawaida. Tangu utotoni mwake, dalili za tabia zilizoelekea kwenye uharibifu zilianza kujionyesha. Alikuwa mtukutu kupita kiasi, mcheshi na mwerevu, lakini akili yake ilitumika vibaya katika kutafuta njia za kujipatia vitu ambavyo si vyake. Mama yake Bi Mariam, mwanamke mpole na mwenye hofu ya Mungu, alijitahidi kumlea katika maadili mema, lakini Jackie alionekana kuwa na roho ya uasi iliyomfanya asisikilize hata kidogo. Baba yake Mzee Andrew alikuwa mvuvi wa kawaida aliyependa utulivu na hakupenda migogoro. Kutokana na udhaifu wake wa kupenda amani, Mzee Andrew alishindwa kumtia adabu Jackie kwa ukali, akiamini kuwa labda ataacha tabia zake mwenyewe kadri anavyokuwa. Alikuwa akimpa Jackie onyo na maneno tu ambalo Jackie aliliona kama vichekesho. Tabia ya Jackie ya udokozi ilianza taratibu, ikianza na vitu vidogo vidogo nyumbani. Kwanza ilikuwa ni peremende kutoka kwenye mfuko wa sukari, kisha vipande vya biskuti vilivyohifadhiwa kwa ajili ya wageni, na baadaye hata fedha chache zilizokuwa zikihifadhiwa kwenye sanduku la mama yake. Alijifunza mbinu mbalimbali za kuficha uhalifu wake, akionyesha ujanja wa ajabu kwa umri wake. Mama yake alikuwa akigundua wizi huo mara kwa mara, lakini kila alipomuuliza, Jackie alikuwa akikanusha kwa ushawishi mkubwa, hata wakati mwingine akilia na kuapa kwa uongo. Udhaifu wa wazazi wake wa kumkabili kwa ukali ulimpa Jackie uhakika kwamba hataweza kamwe kukamatwa au kuadhibiwa kwa matendo yake. Majirani nao walianza kuhisi kuna kitu hakiko sawa kwa Jackie. Mara kadhaa watoto wa jirani walikuwa wakilalamika kwamba Jackie amechukua vinyago vyao au amewadanganya ili awanyang'anye pipi zao. Wazazi wake walikuwa wakimfokea Jackie mbele ya majirani, lakini baada ya hapo Jackie alirudi kwenye tabia yake. Udokozi ulikuwa umemuingia ndani ya damu yake, ulikuwa umekuwa sehemu ya utambulisho wake. Aliona ni jambo la kawaida na hata la kufurahisha. Kila alipofanikiwa kuiba kitu bila kugunduliwa, alihisi ushindi fulani, akihisi ana akili kuliko wengine. Wazazi wake walijaribu kumpeleka Jackie shuleni wakiamini kuwa labda mazingira ya shule yatamrekebisha. Walihisi labda ataona mfano wa watoto wengine na kuanza kubadilika. Walikuwa na matumaini kwamba walimu watamsaidia kumwongoza katika njia iliyo sahihi. Hata hivyo, walisahau kuwa mizizi ya tabia mbaya ilikuwa imeingia ndani sana na ilihitaji zaidi ya kubadilisha mazingira tu ili kuiongoa. Walikuwa wameacha shimo kubwa la malezi ambalo lisingeweza kujazwa kirahisi. Walishindwa kuelewa kuwa jengo lililopasuka misingi litazidi kupasuka popote lilipojengwa bila kurekebisha kwanza kasoro za misingi. Matumaini yao yalikuwa hewa tupu. Kuingia shuleni kwa Jackie hakuleta mabadiliko walioyatarajia wazazi wake. Badala yake kuliibua sura mpya na hatari zaidi ya tabia zake za udokozi. Shule ya msingi Msambweni ilikuwa na sheria kali na walimu waliojitolea, lakini Jackie alionekana kutokuwa na hofu wala heshima kwa chochote. Alianza kwa vitu vidogo kama vile kuiba kalamu, vitabu na hata chakula cha wanafunzi wenzake wakati wa mapumziko. Mwanzoni ilikuwa ni bahati, lakini kadri siku zilivyokwenda, ilionekana wazi kwamba Jackie alikuwa na tabia ya kuiba. Ujanja wake shuleni ulikuwa. Alijifunza kufanya udokozi kwa umakini mkubwa, akificha ushahidi na kuweka lawama kwa wengine. Mara kadhaa wanafunzi wenzake walimpigia kelele wakimshutumu kwa kuiba, lakini Jackie alikuwa mbishi na mwenye uwezo wa kudanganya, akitafuta kila namna ya kujitetea. Walimu walianza kumuita mara kwa mara na wazazi wake shuleni. Kila mkutano uliisha kwa ahadi za Jackie za kubadilika, lakini ahadi hizo hazikutekelezwa kamwe. Wazazi wake walijisikia aibu na kukata tamaa, wakishindwa kuelewa ni wapi walikosea katika malezi ya mtoto wao. Mama Jackie alilia sana, akijiuliza ni nini hatma ya mtoto wake. Baba Jackie alijaribu kumwadhibu Jackie, lakini adhabu yake ilikuwa ya kupooza, haikutosha kumzuia Jackie asiendelee na tabia zake. Tabia za Jackie zilianza kuwaathiri wanafunzi wengine. Baadhi ya watoto walianza kumwogopa, wengine walijaribu kumwepuka na wengine walijifunza tabia mbaya kutoka kwake.
Jackie alianza kuunda kikundi chake kidogo cha watoto waliochagua ambao angewadanganya na kuwashawishi kushiriki katika vitendo vyake vya wizi. Walimu walijitahidi kumshauri na kumpa nafasi nyingi za kujirekebisha, lakini Jackie alionekana kutojali. Hofu ya kufukuzwa shuleni haikumsumbua, kwani tayari alikuwa ameanza kujihisisha na masomo. Akili yake ilikuwa imejikita zaidi kwenye kutafuta njia za kujipatia vitu badala ya kujifunza. Hali ilifikia kilele pale Jackie aliposhutumiwa kwa kuiba fedha za mwalimu kutoka kwenye dawa lake. Ingawa hakukuwa na ushahidi wa moja kwa moja, kila mtu alijua kwamba ni yeye. Alikanusha tena, lakini walimu walikuwa wamechoka na udanganyifu wake. Baada ya vikao vingi na wazazi wake na kutokana na tabia yake iliyokuwa imeathiri nidhamu ya shule, Jackie alifukuzwa shuleni. Uamuzi huo ulikuwa pigo kubwa kwa wazazi wake ambao walikuwa wameamini kuwa shule ndiyo ingemwokoa Jackie. Walihisi wamemaliza kila njia na hawakujua wafanye nini tena. Jackie kwa upande wake alionekana kutojali. Aliona kufukuzwa shuleni kama uhuria, nafasi ya kufanya kile anachotaka bila vizuizi. Alikuwa amechoka na sheria na kanuni. Sasa njia yake ya uharibifu ilikuwa wazi zaidi na hakukuwa na chochote kinachomzuia. Kufukuzwa shuleni kulikuwa ndiyo hatua ya kwanza ya Jackie kuzama kabisa kwenye dimbu la uhalifu. Bila mwelekeo wowote na bila usimamizi wa kutosha, Jackie alijikuta akivutwa na makundi ya vijana waliokuwa wakifanya uhalifu mitaani. Walikuwa vijana waliokata tamaa, baadhi yao wakiwa wameacha shule kama yeye na wengine hawajawahi kabisa kwenda shule. Walikuwa wakijihusisha na wizi wa simu, pochi na hata kuvunja nyumba ndogo ndogo. Jackie akiwa na uzoefu wake wa udokozi na ujanja, alijipata akizoea haraka mazingira yale mapya. Mwanzoni alifurahi uhuru mpya na pesa haraka alizokuwa akijipatia kupitia wizi. Alihisi kuwa na nguvu na anajitegemea. Alianza kuvaa nguo za kisasa na kula vyakula vizuri. Aliweza hata kuwapa wazazi wake pesa kidogo bila wao kujua chanzo chake, wakiamini anafanya kazi za kibarua. Alijua jinsi ya kuwadanganya na ujanja wake ulikuwa umekomaa. Marafiki zake wapya walimtukuza kwa uwezo wake wa kupanga na kutekeleza wizi, jambo ambalo lilimfanya ahisi yeye ni muhimu na anathaminiwa, tofauti na jinsi alivyohisi shuleni, na sasa alikuwa amegeuka kuwa kiongozi wao. Hata hivyo, kadri alivyozidi kuzama katika ulimwengu wa uhalifu, maisha yake yalizidi kuwa mabaya. Alianza kutumia dawa za kulevya, jambo lililozidisha ukatili wake na kumfanya awe mzembe zaidi. Alianza kujihusisha na vurugu, akishiriki katika mapigano na makundi mengine ya uhalifu. Wazazi wake walishtukishwa na mabadiliko yake. Waliona jinsi Jackie alivyozidi kuwa mbaya, jinsi macho yake yalivyokuwa mekundu na jinsi alivyokuwa akiongea kwa ukali. Walijaribu kumshauri, kumlilia na hata kumpiga, lakini Jackie alikuwa amepoteza heshima kwa wao. Walikuwa wakirudi nyumbani usiku wa manane, mara nyingi akiwa amelewa au ametumia dawa za kulevya. Siku moja walimu wake wa zama walijaribu kumfuata Jackie na kumpa ushauri. Walikumbuka jinsi Jackie alivyokuwa mtoto mwerevu na walihisi maumivu ya kumwona amepotea. Lakini Jackie walikatalia akisema kuwa maisha yake ni yake na hawana haki ya kumuingilia. Alikuwa ameshikwa na kiburi cha ujana na uhalifu. Aliona ni kwamba anaweza kufanya chochote anachotaka na hakuna anayemsumbua. Alikuwa ameshawishika kuwa njia yake ndiyo sahihi na hakuna anayeweza kumtoa hapo. Alikuwa akihisi kwamba yeye ni mfalme wa mitaa na hakuna wa kumtisha. Kupanda kwake Jackie katika ulimwengu wa uhalifu kulimfanya apoteze kabisa utu wake. Baada ya miaka michache ya kujihusisha na wizi wa kawaida, Jackie alijifunza mbinu mpya na hatari zaidi kutoka kwa majambazi wakubwa. Alianza kushiriki katika uporaji wa silaha, uvamizi wa benki na wizi wa magari. Jackie hakuwa tena mdokozi mdogo, alikuwa mjambazi sugu, tisha kwa jamii, na jina lake lilianza kutajwa kwa hofu katika vijiwe vya kahawa na kwenye vyombo vya habari. Alikuwa amejipatia jina la utani Kenge Mkali kutokana na ukatili wake na kutokuwa na huruma. Alikuwa na kikundi chake mwenyewe cha majambazi, vijana waliokuwa mtukuza na kumwona kama kiongozi wao. Walikuwa wakimuheshimu na kumwogopa.
Jackie alipanga mipango mikali na kuitekeleza kwa ufanisi mkubwa. Alikuwa hodari katika kutumia silaha na hakuwa na hofu ya kuumiza watu. Mara kadhaa alijikuta akishiriki katika mapigano ya risasi na polisi na alitoroka kwa ujanja. Alifanikiwa kuwajeruhi baadhi ya polisi, jambo lililozidisha sifa yake ya kuwa mkatili na hatari. Wazazi wake walikuwa wamekata tamaa kabisa. Mama yake alikuwa mgonjwa mara kwa mara kutokana na msongo wa mawazo na hofu juu ya maisha ya mwanaye. Wazazi wake walinyamaza kimya, akihisi mzigo mkubwa wa lawama. Walikuwa wakiishi katika hofu, wakijua kwamba Jackie anaweza kukamatwa au kuuliwa wakati wowote. Walikuwa wakimsihi abadilike, lakini Jackie alikuwa amezidi kuwa mbishi na asiyesikiliza. Alikuwa amezungukwa na utajiri wa haraka, wanawake na burudani, jambo ambalo lilimfanya ahisi kuwa ni yeye ndiye bosi.
Alikuwa amepoteza uwezo wa kutofautisha kati ya mema na mabaya. Aliona kuwa uhalifu ndio njia pekee ya kuishi na hakuna anayeweza kumbadilisha. Kila mara Jackie alipofanikiwa kufanya uhalifu mkubwa na kutoroka, alihisi ushindi mkubwa. Alihisi kuwa ana akili kuliko polisi na hakuna anayeweza kumkamata. Lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na giza kubwa na upweke. Alikuwa amepoteza marafiki wengi wa zamani na hata familia yake ilikuwa imemwepuka. Hakuna mtu aliyemwamini na alikuwa akiishi maisha ya hofu na mashaka. Kila wakati alipolala, alifikiri juu ya siku atakayokamatwa. Alijua kuwa siku moja atalipa gharama ya matendo yake. Hata hivyo, ujasiri wake wa kipumbavu na kiburi chake vilimfanya aendelee. Hakuna kilichoweza kumzuia, wala sauti za dhamiri yake, wala machozi ya wazazi wake. Alikuwa amejenga ukuta mkubwa kuzunguka moyo wake, ukuta uliomfanya asijisikie chochote. Alikuwa amegeuka kuwa roboti ya uhalifu, akiendesha maisha yake kwa uhalifu. Alikuwa amepoteza utu wake na hakuwa na uwezo wa kujirekebisha. Siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hofu na wazazi wake na kwa matarajio na jamii, hatimaye ilifika. Baada ya miaka mingi ya Jackie kuwa tishio na baada ya operation kubwa ya polisi iliyohusisha vikosi maalum, Jackie almaarufu Kenge Mkali na genge lake walinaswa katika uvamizi mkubwa wa benki. Kulikuwa na mapigano makali ya risasi ambapo baadhi ya wanachama wa genge lake waliuawa na wengine walijeruhiwa vibaya. Jackie alijaribu kutoroka akipambana kwa nguvu zake zote, lakini alizidiwa na idadi kubwa ya askari. Alikamatwa akiwa amejeruhiwa vibaya, akitokwa na damu nyingi. Alifikishwa mahakamani na kesi yake ilivuta hisia za taifa zima. Ushahidi ulikuwa mwingi na wa wazi. Jackie alishitakiwa kwa makosa mengi ya uhalifu, ikiwemo uporaji wa kutumia silaha, mauaji na kujaribu kuua askari wa polisi. Hakukuwa na njia ya kukwepa adhabu. Baada ya kesi ndefu na yenye utata, Jackie alihukumiwa kifungo cha maisha jela. Hili lilikuwa ndio mwisho wa safari yake ya uhalifu na mwanzo wa maisha mapya ndani ya kuta za gereza. Ndani ya gereza, Jackie alipata muda mwingi wa kutafakari. Mwanzoni alikuwa na hasira na machungu, akijiona kuwa amedhulumiwa. Lakini kadri siku zilivyokwenda na kadri alivyozidi kukutana na wafungwa wengine waliokuwa wameharibiwa maisha yao kama yeye, alianza kuelewa makosa yake. Alikumbuka jinsi tabia yake ya udokozi ilivyoanza utotoni, jinsi ilivyomezwa na kuendekeza na wazazi wake, na jinsi ilivyompelekea katika uhalifu mkubwa. Alikumbuka machozi ya mama yake, maneno ya hekima ya baba yake na jitihada za walimu wake. Alijuta, lakini ilikuwa imechelewa. Maisha yake gerezani yalikuwa magumu. Alikabiliana na upweke, majuto na hofu ya kutokuwa huru tena. Alitamani angepata nafasi ya pili, nafasi ya kurekebisha makosa yake. Alitamani angekuwa amewasikiliza wazazi wake na angekuwa amechagua njia tofauti. Lakini sasa alikuwa amekwisha fungwa na hatima yake ilikuwa imefungwa ndani ya gereza. Simulizi ya Jackie inatukumbusha umuhimu wa malezi bora na athari za maamuzi tunayoyafanya katika maisha yetu.
Inaonyesha jinsi tabia ndogondogo zinapoendekezwa na kukosa usimamizi zinaweza kukua na kuwa mbegu za uhalifu mkubwa. Inatoa fundo la umuhimu wa kutafakari matendo yetu na kuchagua njia sahihi kabla ya kuchelewa. Hadithi ya Jackie ni kilio kwa jamii, kilio cha kuangalia watoto wetu kwa makini, kuwafundisha maadili mema na kuwaweka mbali na vishawishi vya uhalifu. Ni fundo la kuwa uhalifu hauna mwisho mzuri na gharama yake ni kubwa kuliko faida yoyote ya muda mfupi. Natumai simulizi hii imekugusa na kukupa mafunzo katika maisha. Tafadhali usisahau kusubscribe channel hii kisha bonyeza alama ya kengele. Tukutane wakati mwingine.